Ni Mtanzania
Eh, kabisa.
kabisa. Ulishakula ama kuonja kidogo mlenda?
Mrenda? Hiyo ni dudu gani?
Mlenda.
Hiyo ni nini? Sifahamu.
Mlenda ni mboga.
Kweli? Are you sure?
Unahisi nakongopea?
Mimi sifahamu mrenda. Ni tamu?
Ni moja kati ya mboga nzuri sana.
Okay. Labda nitajaribu.
Mwana has_billion, leo nimepata nafasi ya kukutana na dadangu mrembo Mtanzania ambaye asili yake of course ni ya nchi zaidi ya moja, lakini moja kati ya Watanzania ambao wanaipenda nchi ya Tanzania na ni miongoni mwa dada ambao wameamua kuingia kwenye ulimwengu wa muziki. Nataka tupige naye story muweze kusikia mambo mengi sana. Najua leo itakuwa ni interview ya kitofauti kabisa na zile ambazo umeshazoea, so kaa hapo hapo, twende tukazungumze naye. Niko na binti mrembo kabisa, mwanamuziki ambaye ameamua kufanya kwa lugha nyingi sana. Today ni moja kati ya interview ambazo natamani msikie vitu vingi sana. By the way, habari?
Habari, asante kwa kunikaribisha hapa. Nafurahi sana.
Okay, Kiswahili kumbe uko vizuri.
Ndio, sio perfect lakini napenda sana kuongea Kiswahili.
Kajua leo nitachanganywa ni kizungu tu. Okay, by the way, what's your name?
Mimi naitwa Dada. Na mimi ni artist kutoka Ujerumani na Colombia, lakini nimeishi hapa miaka mingi na nimelelewa hapa Tanzania.
Umesikia, nimemuuliza Kiingereza amejibu Kiswahili, yuko vizuri. By the way, unaitwa Dada. Dada is your brand name, a username for the music or ni jina lako halisi?
Dada ni artist name yangu, so jina la msanii. Na nimechagua kwa sababu kama nimesema nimelelewa hapa Tanzania na ninayo kaka moja, na kuanzia when we were very small, yeye ananiitwa dada na mimi ninamwita kaka. Na nimechagua Dada lakini nimeongeza A moja, so ni Daada.
Yeah, Dada.
So ni tofauti kidogo, lakini nimependa sana ile meaning ya dada kwa sababu mimi ni dada, ninayo dada wengi, not blood related, lakini nafikiri ndio.
Okay, nimepita sana kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na video zako unacheza afu unaimba. Kwa yule ambaye hafahamu kabisa mziki na wewe mna historia gani kwenye mziki?
So mimi nimeanza kufanya muziki kama nimekuwa mdogo sana. Nimejifunza violin kama at the age of 5. Alafu nijifunza peke yangu gitara.
Peke yako?
Ndio, peke yangu. Alafu nimeanza kufanya songwriting, kuandika wimbo. Na sasa hivi nafanya muziki ambao inachanganya sauti tofauti lakini pia lugha tofauti. So ninaimba kwa Kiingereza, kwa Kispanish, kwa Kijerumani lakini pia Kiswahili kwa sababu Tanzania inayo napenda sana na inayo special place moyoni yangu.
Okay. Sasa umenitisha kidogo. Unajua lugha ngapi kwanza? Mbona bara? Unajua lugha ngapi?
Najua lugha tano. So Kispanish, Kiingereza, Kijerumani, Kiswahili sio perfect, na Kifaransa pia nimejifunza. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Okay, na kwenye hizo nchi ulizotaja zote, ni nchi gani ambayo wewe umetumia muda wako mwingi zaidi?
Hapa Tanzania. Ndio, na nimejifunza muziki hapa hapa, nimeandika wimbo wengi hapa. So Tanzania.
Tanzania ndio umespend muda mwingi.
Ndio, alafu nimeenda Ujerumani kusoma tu.
Kama umekaa sana Tanzania na umeenda kusoma Ujerumani, hapa Tanzania ulikuwa usomi au?
Nimesoma hapa hapa lakini Baadaye nimetaka kuconnect kidogo na ile culture ya Ujerumani pia, so nimeenda kusoma pale mwishoni.
Au ulianzia Tanzania then ndo kahamia Ujerumani?
Ndio, ni hiyo.
Elimu ya Tanzania na elimu ya Ujerumani unazionaje?
Kucompare ni tofauti sana. Hapa Tanzania maisha ni pole pole zaidi, taratibu. Pale Ujerumani ni strict kabisa, schedule, muda ni chapu chapu sana kuliko hapa, lakini napenda zote contrast.
Twende kwenye mziki wetu ambao ndo sababu ya mimi kukutafuta zaidi. By the way, una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi ambazo umeshazirekodi?
Nimesha record labda 10, kitu kama hivyo, lakini wimbo mpya ya Tanzania nimefanya hapa, imetoa moja tu.
Okay. Umerekodi 10 lakini ambao umetoa hapa Tanzania ni moja.
Ndio, ni hiyo.
Nimeisikiliza by the way, hongera.
Asante sana, umependa?
Ni mzuri. Mapokezi ya mimi mpaka nakutafuta of course kwa sababu nimependa unavyoimba na vitu vingine vingi. Natamani nisikie pia mapokezi ya mashabiki zako.
Wamependa sana. Wanacheza, wanaimba na nafikiri wanashangaa kidogo kwa sababu naimba Kiswahili. Lakini wanapenda na pia Ulaya wanapenda sana.
Okay. Nimeona video kadhaa kwenye akaunti yako ya Instagram. Zile video umezishutia wapi? Where is there?
Tumeshoot video hapa Dar es Salaam. So tumeenda baharini, tumeenda Kunduchi na wapi tumeenda tena sijui, lakini imekuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Okay. Mimi najua nje ya wewe kufanya mziki kuna wasanii wengine pia ambao huenda unawasikiliza kutoka Tanzania. Ni wasanii gani ambao unawakubali, unawapenda?
Uf, nakubali wengi sana hapa, ipo wengi. Ni ngumu kusema moja tu, lakini nakubali sana Harmonize na Marioo, Abigail Chams, ipo wengi.
Okay. By the way, kwenye interview iliyopita niliona kwenye comment watu wengi sana wanamtukana Diamond, wanasema hivi ni kweli humjui Diamond ama Diamond ana matatizo gani mpaka akubariki tena na hawa wasanii wanaochipukia? Kuna nini wakati yako na Diamond?
Diamond nampenda sana, lakini hata nimenunua ticket kwa concert Ujerumani ya Diamond, lakini hajafika, so nimeumia sana, ni kwa hiyo.
Bwana, kwa hiyo ulikuwa tayari umeshajiandaa kwenda kuangalia show yake?
Ndio, ni hiyo, alafu hajafika, so nimelia.
Ulikuwa wewe na marafiki zako ama ulikuwa peke yako?
Na rafiki yangu nimewaleta, nimesema Diamond Platnumz ya Tanzania nakuja hapa Ujerumani. Yes.
Au hajaje?
Hajaja.
Pole by the way.
Asante.
Okay, sawa. Nje ya hawa wasanii ambao unawapenda Marioo, Diamond na watu wengine wengi, nani ambaye unatamani kufanya naye collaboration between all of them? Nani ambaye unatamani sana kufanya naye collaboration?
Uf. Labda Harmonize, ningependa sana, kweli sana. Lakini pia Abigail Chams, wanawake, nakubali sana.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa Harmonize? Sisi tunamuita Konde Boy. Kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Harmonize?
Napenda muziki zake sana, ni talented sana. Wimbo inayo emotion sana. Anacheza, anaimba, anafanya kila kitu. Nakubali sana.
Na Abigail ni mwanamuziki mzuri sana Tanzania. Ni mdogo by age lakini anafanya mambo makubwa sana. Kwako ni kitu gani ambacho unahisi kinakuvutia zaidi kutoka kwa Abigail Chams?
Ya kwanza nampenda sana kwa sababu ni wanawake, ni dada yangu. Sisi wanawake tupo pamoja, connected somehow. Na pia wote tunafanya violin. Yeye pia nimeona anacheza violin.
Na yes, nampenda sana muziki zake.
Mwanazibiri, umesikia eh? Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mziki wa kwake na wasanii na wakubali. Natamani kufahamu wimbo wako tayari umetoka, tumeuona, tumeupokea. Una mipango ipi labda ya nyimbo zingine baadaye miezi kadhaa inayokuja?
So ni kweli nimetoa moja tu, lakini ninayo zaidi wanakuja. Ya pili itakuja mwezi ya Julai tarehe 14. Tarehe 14 Julai itatoka na unaweza ku pre-save, pre-order kwenye bio link yangu kwa Instagram. Na ni vibe ya amapiano.
Mapiano. Kwa mapiano uko vizuri.
Ndio. Unaweza kucheza sana, inayo energy. Napenda sana.
Okay. Mwanazibiri, nadhani umesikia eh? Ni mrembo ambaye ni mpambanaji, ameamua kuingia kwenye mziki. Not by the way, ameamua, ameingia kwenye mziki na anaishi maisha ya mziki toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi. Nyumbani wanakusupport kwa kiasi gani kwenye hili?
Nyumbani Ujerumani au?
Na nyumbani family.
Ah, familia yangu wana support sana. Wanapenda muziki yangu, especially mama anani support sana. Wale ni number one fans.
Kuna baadhi ya wazazi, some mamas kutokea Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini pia hata nje ya Afrika, unakuta mtoto akisema mi napenda mziki, wazazi wanakuwa wanamkataza. Mama yako tokea umeonyesha kwamba unapenda mziki, aliwahi kukukataza usifanye mziki ama amekuwa ndo kama ulivyosema anakusupport sana?
Wanani support sana. Wamesema you have to fanya shuleni ya kwanza, alafu unaweza kufanya muziki. So nimefanya hivyo hivyo.
Shule kwanza, alafu baada hapo mziki.
Yes. Lakini hata kwenye shuleni wamesema jifunza violin na gitara, wameniacha kufanya muziki hata kwenye shuleni.
Hongera sana by the way.
Asante.
Ni wachache ambao wanapata wazazi ambao wanawasapoti sana. Of course ulimtaja Abigail, naye naona mama yake anamsupport sana. Okay, hongera.
Asante.
Okay, tutegemee kitu gani by the way? Shule vipi? Umemaliza?
Nimeshamaliza. Yes.
Okay, kwa sasa hivi ni mwendo wa mziki, mziki, mziki.
Ndio. Ni hiyo. Naonekana ndogo labda, lakini nimeshamaliza.
Okay.
Yes.
Kwani umri wako una miaka mingapi? Mbona muonekano bado unaonekana kama mdogo, afu naambia umemaliza chuo pia of course.
Naonekana ndogo lakini mimi sio ndogo, ni mkubwa.
Kweli?
Ndio.
Kwamba
Naonekana mdogo sana na hata kwenye bars wataniuliza ID.
Okay. Kwa sababu ya face.
Ndio, nafikiri.
Okay. Ila ni mkubwa.
Yes. Mimi ni
Nina doubt. Okay, sawa. By the way, hongera sana bwana. Na nahitaji tu kufahamu zaidi. Hapa mwishoni uliambia unafanya mziki kwa lugha tofauti tofauti. Mziki unaokuja, the next project of July, utakuwa ni mziki kwa lugha gani?
Itakuwa kama Kiti hiyo ambayo nimetoa. Itachanganya Kiingereza na Kiswahili, lakini baadaye sijui, labda nitaongeza lugha.
Okay. Lugha nyingine.
Ndio.
Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanakufuatilia pia kupitia hii exclusive interview, natamani sana uambie ni kitu gani ambacho inabidi wa expect kutoka kwako, tofauti kabisa na wasanii wengine ambao ni wa nyumbani Tanzania.
Nafikiri special ya mimi ni hiyo kitu ya lugha. So wa expect wimbo kwa lugha tofauti na pia changanyiko ya sauti. Napenda ku experiment. So yeah.
Okay, Mwanazbiri, nadhani nimemsikia vizuri eh? Nadhani nimemalizana naye, labda tumwachie mic tusikie atuimbie kidogo kile ambacho ameshakitoa kwa upande wake. Can you sing for them a little bit?
Naweza.
Okay. Hebu tuimbie.
So Wimbo yangu inaitwa Kiti na chorus inasema tupe kiti mezani. Naimba kwa wanawake. So ni tupe tupe kiti mezani, eh, eh, kiti mezani, eh, oh, kiti.
Okay. Bwana, nishataka nianze kucheza by the way. Kuna my brother kutokea ITV anakuambia kula chuma hiyo. Endelea kwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya exclusive interview zingine. Nilikuwa na my sister kabisa, dadangu mwenye asili zake nyingi. By the way, asante kwa kuja kututembelea.
Asante na wewe, nimefurahi sana.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Utanipata kwenye mitandao zote, Daada, so Daada. Nipo TikTok, Instagram, Boomplay, YouTube, zote.
Okay. Okay, Mwanazbia nadhani umesikia eh? Endelea kwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya exclusive interview zingine. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.